Deputy Party Leader Senator Osotsi, karibu. Naona mifuko imejaa kujaa.
Haya. Abakambi, kwaya na Quakers bose. Murembe mwesi. Ebu siasia moewa. Asante sana. God is good and all the time. Asante sana. Mimi ndio Godfrey Osotsi, senator wa Vihiga County na ndani ya chama cha ODM. Vile mnajua, mimi ndio deputy party leader, mmoja wa wale ma 3 deputy party leaders. Na leo mimi sijakuja hapa kama mgeni wa heshima. Mgeni wa heshima ni ma Governor Gladys Wanga, ambaye pia ni party chairperson wa chama. Wakati nilisikia anakuja, nikasema nije nimsindikize. Tulianzia kule kwa Cyrus Jirongo, tukasema pole, ndio tumekuja hapa. Ile tu nataka kuambia kwamba nimekuja na salamu kutoka kwa watu wa Vihiga. Mmepokea? Mmepokea kabisa? Unajua hii kanisa ya Quakers, Madam Wanga, hii kanisa ilianzia kule Vihiga, mahali inaitwa Kaimosi, na ni kubwa sana kule Vihiga County. Karibu kila kijiji iko na hii kanisa ya Quakers. Mimi mwenyewe ni Mwangilikana, lakini mama yangu alikuwa Mkweka. Simunipigie makofi. Kwa hivyo, kwa sababu mama yangu ni Mkweka, si mimi ni Mkweka mwenzenyu pia. Kwa hivyo mimi niko nyumbani na hata hii area naijua vizuri. Dada yangu ameolewa hapa mahali inaitwa Tombo Jazia, kwa familia Andala. Kwa hivyo mimi najua hii area vizuri sana. Lakini siku ya leo ni kuja kuchanga pesa, si ndio? Yule kijana ambaye ametuleta hapa, ndugu yangu, umefanya kazi mzuri sana. Umekumbuka watu wako wa nyumbani. Isikuwe tu ni kufanya kazi alafu narudi, hapana. Pia unaleta boss wako hapa, unajua anajua mahali unatoka na anasaidia watu wako. Kwa hivyo shukrani sana kubwa sana kwa hii kitendo ambayo umefanya. Kwa sababu ya saa, wacha tuende haraka kwa sababu tunaenda pia kwa shughuli ingine kule Kakamega. Mimi ningependa kusema hivi kwamba sisi jamii ya Waluhya, Raila Odinga ndio sisi tulikuwa tunapigia kura. 2007 tulipigia Raila Odinga kura. Sisi wote ikaibiwa. 2013 sisi wote tukapigia Raila Odinga kura, tena ikaibiwa. 2017 sisi wote tukapigia Raila Odinga kura tena. 2022 tena tukapigia yeye kura, sisi Waluhya wote. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya ODM na hakuna mahali tunaenda. Tuko hapa ndani ya hiyo nyumba because we have invested so much in this party as a community. Tulikuwa na vyama ingine ya Waluhya hapa kama Ford Kenya, tulikataa. Ford ile ya Eugene ya kwanza, ile ya Jirongo tukaikataa. Tukasema chama chetu ni chama cha ODM. Na tuko hapo. And we will continue being there. Kama tutagombana, tutagombana tu ndani ya chama. Hatuendi mahali mpaka tusikizane, si ndio? Kwa hivyo I want to tell you, sababu nimesikia wengine kwa magazeti wakisema ati wao Waluhya wanataka kutoka ODM. Tutoke ODM tuwachie nani? Tutoke ODM tuwachie nani? We will be in that party and moving forward, kwa sababu baba alituacha hapo, any decision about ODM future The Luhya community must sit on the table. Mimi niko hapo kama deputy party leader, Sifuna yuko hapo kama SG, tuna viongozi wakubwa kama Oparanya wako hapo, Elis yuko hapo, Baraza yuko hapo, Nabii yuko hapo. Any decision we must be consulted and consulted adequately. Waluhya muula kambora kweli? Mumbula? Hiyo ni kitu mimi nasema, ninasema kwa sababu tunataka we feel we are also part of the movement. So that point has to come out very clearly in that manner. Na sisi tuna support broad base, sababu baba alisema broad base, si ndio? Na tuko hapa na ndugu yetu Oparanya ni waziri. Lakini mimi nasema hivi, na nataka mnisikie vizuri. When we talk about broad base, we should also remember to talk about the 10 points agenda ile Mheshimiwa Raila aliweka kidole, because 10 points agenda and broad base ni kama watoto wa mapacha wawili walizaliwa kama wameshikana. Ukikata mmoja wote wanakufa, ama mmoja anakufa mwingine anabaki hai. So when we talk about broad base, which I support, we must also talk about the 10 points agenda. Na mimi nitaongea hii maneno asubuhi, mchana, usiku, because Mheshimiwa Raila Odinga did not sign that document in vain. He signed it not for ODM, not for any other person, not for himself, but for the people of Kenya. Kwa mfano, vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano, wengine wako kotini, wengine wako kwa hospitali. We want this process to be done and be done urgently. And we cannot go one route alone. We cannot say that tunangojea task force ndio wa vijana wakuwe compensated. There are systems in law. Hawa vijana wanaweza kuwa compensated. We have the power of mercy. Those who are in jail, there is power of mercy. And we have other institutions like Kenya Human Rights Commission. Kwa hivyo, me as Osotsi, me as a deputy party leader, I support broad base, but I also insist the 10 points agenda, which is a legacy of Raila Amolo Odinga. Sisi watu wa ODM, if we really love Raila Odinga, if we really respect him, tafadhali, both of us in ODM and even on the UDA side, when we talk about the 10 point, when we talk about broad base, let us also remember that we have a people's document with the 10 issues. And me, I'll continue talking about that forever until it is done, because I know when it is done, everyone is going to be very happy. Na nikimalizia, sisi kama chama cha ODM, we are strengthening ourselves. Tumefanya uchaguzi na tunaendelea hivyo. Ikifika 2027, vile baba alisema, we will sit down and agree on how we are moving. We will evaluate and decide how we are moving. Kama itakuwa ni UDA tunaenda nayo, and we have all agreed and we have consulted widely, so be it. Kama tutaamua tunaenda kivyetu because we think we can move alone, so be it. Kwa hivyo we need to have consultation, and all regions that support ODM, including this Luhya region, we must be consulted adequately, because the Luhya supported Raila Odinga because Raila Odinga worked hard to get their respect. Raila Odinga worked hard to get their support, and that support is not easily transferable.
Someone has to come and work harder the way Raila Odinga did, engage these lawyers, become their friends, and you will get their support. Na mimi, I will be there as your son to negotiate for you within ODM. And that I can assure you, I know how to do it, and I will do it. So watu wetu msikuwe na wasiwasi. We are going to move together. ODM is one. Hata kama mnaona iko kitu kidogo, ni kwa sababu unajua mti kubwa ikianguka, zile ndege ziko kwa hiyo mti huwa zina, lakini baadaye kama mti imesettle zinarudi tena kwa hiyo mti. So hiyo ni mawimbi tutamaliza, but we are moving together as one united political party which is based on maximum consultation. Nimesema vizuri ama sijasema vizuri? Hebu nione kwa mkono juu. Hebu nione kwa mkono juu kila mahali. Mimi ndio senator wa Vihiga County, kijana wenyu na pia rafiki wenyu wa Malava na pia gavana mtarajiwa wa Vihiga County. Si mnajua hivyo? Na mimi najua watu wangu wa Vihiga wako hapa Malava wengi. Wale wamenunua shamba hapa kutoka kule Bunyore, kutoka kule Tiriki, kutoka kule Maragoli, wako hapa na ni wenzetu. Mimi nitawachia hapo. Wacha sasa nimuite. Oh, mchango wangu. Haya. Mimi ni wa kusindikiza. Wewe unasema niongee sana. Hapa ni kwetu. Mpaka niongee hao watu wasikie maneno yetu, si ndio? Na uwezi ukakuja kuniambia ile maneno nitaongea. Junetu kuwe na heshima. Hapa ni kwetu, si ndio? Si hapa ni kwetu? Sasa huyu ananipimia maneno. Haya, nimetoa shilingi 1,000 na hii ni yangu. Pesa safi, pesa kutoka kwa Mungu, shilingi 100,000.
Senator!
Asante sana. Sasa wacha nimuite mwenyekiti wa chama kwa sababu yeye ni mgeni wa heshima. Akuja ashikie hapo. Mheshimiwa Gladys Wanga.